Kuleta hapa ni nani? Hmm? Nilikwambieje? Ehe. Usikanyage wapi? Hivi ni kwa nini mnatafuta watu waonekane wabaya?
Huyu alikuja kuniona mimi mamake mdogo.
Nyamaza! Tena funga bakuli lako. Kama ulikuwa unataka kumsalimia huyu mtoto ungemfuata huko huko kwa babake, lakini sio kukanyaga katika eneo letu hapa. Hichi kitu ni asili katika familia yetu tangu enzi za mababu zetu. Mtoto wa kike sisi hatumtambui kwenye familia, lakini kwa nini nyinyi mnalazimisha hivi, eh? Wewe nilikwambieje?
Lakini mimi jamani, hapa si kwetu au kwangu pia jamani.
Wewe aliyokuambia hapa ni kwako nani? Eh? Kwanza wewe nilikwambieje? Usije wapi? Usikanyage wapi? Usikanyage hapa, eh? Aya, potea. Hebu njoo, sogea. Rudi hapa. Nakwambia rudi hapa. Hivi nyinyi watoto wa kimaskini nyinyi kila siku na nimekwambia kuwa usikanyage hapa. Mnakuwa mna shida, nimekwambia usirudi tena hapa nyumbani, usikanyage tena. Potea. Tena usirudi, nisikuone. Wewe nilikwambiaje? Nilizungumza nini kuhusiana na huyu mtoto wako? Ni kwa nini ulikimbilia kuzaa ovyo ovyo?
Lakini hapa kwa mama yake na mimi nastahili kuwepo hapa.
Aliyekuambia kuwa ni kwako hapa ni nani? Hii nyumba haiwahusu watoto wa kike. Hii nyumba inawahusu watoto wa kiume. Wewe hapa tulikuwa tunaishi na wewe kama kukustiri, lakini sasa nimekuchoka. Nimekuchoka wewe na kizazi chako.
Ha?
Narudia tena, ulikuwa unaishi hapa kwa kustiriwa tu, lakini sasa nimekuchoka. Nimekuchoka wewe na kizazi chako. Eh? Hivi ni wamefiwa watu wangapi katika hii dunia? Imefiwa nchi tena na marais. Wewe utakuwa nani? Ina maana kumbe mwanaume wako anaweza kawa ni wa thamani sana kuliko wazazi wetu, eh? Alikufa baba, akaja akafa mama. Mbona uliinua mikono juu na kumshukuru Mungu? Ni kitu gani kwa mume wako? Kama unajijua hauna sehemu ya kwenda, mfate mwanaume wako makaburini. Pumbavu. Tena narudia tena. Pata taarifa zako kwamba hata mtaani huko watu wanakutongoza, lakini hutaki kukubali. Mpumbavu mmoja wewe. Unataka ukaekae hapa kama maiti? Ulitegemea nani? Ulitegemea ukazae huko alafu tuje tulee mtoto wako hapa? Sina kuuliza wewe. Hivi aliyekuambia kuwa mwanamke akifiwa na mwanaume wake haruhusiwi kuolewa na mwanaume mwingine ni nani?
Alafu nyinyi dada zangu, ni mwanamke mzuri, mwanamke unafiga. Unashindwa nini kutafuta mwanaume?
Ha?
Narudia tena. Ulikuwa unaishi hapa kwa kustiriwa tu. Bafu. Tena narudia tena. Sitaki kumuona mtoto wako anakanyaga tena hapa. Bafu.
Mume wangu angekuwepo eh? Angenikuta yote haya. Sema wewe bibi, mimi ningepata yote. Mwanangu ananitegemea mimi. Mimi kwake ni baba, ni mama. Leo mdogo wangu anakuja ananifanyia hivi. Ataishi vipi mimi mwanangu? Hivi baba, mfano mimi nikifa je? Ha?
Ah ah. Mm-mm. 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 Nikwambie kitu dadangu. Watoto wa kike siku zote tunaonekanaga tuna akili. Watoto wa kike tunaonekana sisi ni machizi. Watoto wa kike tunaonekana sisi ni laana. Kakangu ana elimu. Sisi tuna nafasi kubwa sana. Tumebeba vitu vingi vya kwao. Watoto wetu tunaambiwa tusiwalete kwao kwa neema yao.
Ananyanyasia mwanangu mimi.
Ah, ah.
Ananyanyasia mwanangu mimi. Hapana. Unasema ataishi.
Ataishi.
Ataisha lini haya?
Acha watuone wandawazimu. Acha watunyanyase. Na siku zote unaambiwa usirudishe ubaya kwa ubaya. Kakangu babu, kuna shetani tu amemwingia, naamini kuna siku atamtoka. Tunatamani kuishi na watoto wetu tunashindwa. Tunatamani kuishi na watoto wetu manyumbani kwetu tunashindwa. Kaka zetu wanatutenga.
Ina maana kumbe mwanaume wako anaweza kawa ni wa thamani sana kuliko wazazi wetu eh? Alikufa baba, akaja akafa mama. Mbona uliinua mikono juu na kumshukuru Mungu? We, nilikwambieje? Usije wapi? Usikanyage wapi? Usikanyage hapa eh? Aya, potea.
Alafu nyinyi dada zangu ni wazuri sana. Ni kitu tu ambacho mnashindwa kujua. Eh? Wewe si wa kukaa bila kuolewa. Sisi ndo tunakaa vijiweni huku tunapata taarifa zenu. Ni mwanamke mzuri, mwanamke unafiga. Unashindwa nini kutafuta mwanaume? Kama unajijua hauna sehemu ya kwenda, mfate mwanaume wako makaburini.
Ehe. Tangu lini? Wewe kule kwa mjomba wako umefuata nini? Pana kuhusu kule? Eh? Au ulivyoona mimi mjomba wako mimi nakulea pale na kutunza ukadhani basi kwa wajomba wote wewe ni kufuru kujiachia. Haya, wewe kilichokupeleka kule nini? Na si nishakupiga marufuku mimi kwenda kule kwa mjomba wako? Eti. Haya, kilichokupeleka kule nini? Mpaka unaenda kule kwa mjomba wako. Wewe kule kwa mjomba wako hapa kuhusu. Hivyo una akili wewe kichwani mwako? Mtoto boga asili. Yaani wewe nakupa tu taarifa hii. Wewe hapa huna faida yoyote. Wewe huna urithi. Au ndio ile kauli kwa mjomba yani mjomba naye ni mama. Mjomba ni mama lakini urithi hakuna. Kule hapa kuhusu wala hata kwangu hapa kuhusu. Ni basi tu mimi huruma yangu. Na mimi moyo wangu huu. Wewe kwetu hapa huna faida yoyote. Wewe kwetu hapa wewe yani ni kama tu mfugo tunakufuga tu. Umeona eh? Na mtu ukifuga mnyama faida kuna hizo mbili. Faida ya kwanza, ukimchinja umemla. Unaongeza vitamini mwilini. Sasa wewe hapo hata tukikuchinja wewe ni binadamu, hatuwezi kukuchinja. Faida ya pili ya kufuga kama mfugo kako au kamnyama pale nyumbani ni kwamba nini? Unaweza ukamuuza, ukapata tuela, mambo mengine ukafanya. Hata na mimi kidogo nika na shine shine. Lakini sasa wewe tutakuuza wewe, labda tukuozeshe. Na hiyo rangi yako hiyo. Ulaya tiketi kabisa hiyo. Na nitakuozesha mapema ili nipate faida kidogo, naanza kufidia fidia haya matunzo na kutunza wewe. Hivi wewe mtoto ni boga kama babako. Na yule babako ni sijui nini. Yaani dadangu naye sijui yani dada zetu hao. Babako mwenyewe alikuwa ni maskini tu oe hahe. Basi dada zangu nao hata waangalie wanaume wa kwenda kuzaa nao. Kweli yule babako na umaskini ule, yani na bora hata kafa. Na bora angekufa basi angeacha mali kidogo, hata sisi tunakuchukia, lakini tumali twako tungekuwa tunatupenda, yani kidogo tunatumia mali. Sasa kafa babako, mali hajaacha, masikini wa kutupwa, mlevi, hana faida yoyote katika hii dunia. Zaidi ya kutuachia tu matatizo kama haya. Huyo dadangu naisi hata alimuonea huruma tu kwa ile sura yake, sijui nani angempenda hii dunia hii. Na bora hata alivyotangulia mbele ya haki huko. Maana duniani hapa alikuwa ni hamna mtu hana faida yoyote. Bora hata huko analiwaliwa kidogo huko na wadudu, tunapata hata mbolea, miti na inastawi. Na ile mwanzo na mwisho nisikuone tena kule kwa kakaangu. Nienda kwa mjomba kanifukuza. Bora nataka kufukuza. Angeukata na makofi au na kichwa kabisa, mwili urudi kichwa kibaki kule. Toka hapa mnaenda nyumbani huko.
Wewe, nataka uniambie huo ujauzito ni wa nani? Nataka kujua yupoje. Ni mweusi? Ni mweupe? Kwa wana mali za thamani gani? Wana mashamba mangapi? Baba yake yupoje? Baba yake ni nani? Na yeye yupoje? Nataka kujua. Niambie.
Ni mtoto wa Mzee Juma.
Mtoto wa Mzee Juma. Watoto wa Mzee Juma wapo wengi.
Ni nani? Maana mzee Juma ana watoto wengi. Ni yupi?
Adamu.
Huo ujauzito ni wa Adamu.